Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kabla sijakupeleka kwenye uwanja wa kivita, nikwambie ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa Urusi imefichua tovuti zaidi ya 300 zilizo na namba za kufadhili jeshi la Ukraine mnamo 2023. Vyombo vya habari vya shirika la usimamizi limesema na kuongeza kuwa zote zimezuiwa. Vile vile, mbali na tovuti hizo zaidi ya 300, takriban tovuti 70,000 zilizo na ripoti za uongo za kukanusha vitendo vya jeshi la wanajeshi wa Urusi na mashirika mamlaka ya Urusi zimezuiwa kwa mwaka 2023. Na hizi tovuti zaidi ya 70,000 zilikuwa kazi yao ni kueleza jambo kwamba jeshi la Urusi halisongi mbele, jeshi la Urusi linakufa, jeshi la Urusi ni dhoofu ili hali. Na hii inaelezwa ni kazi ya vyombo vya kimagharibi. Vyombo hivyo vya habari vya mwendesha mashtaka mkuu wa Urusi vinasema waendesha mashtaka wanazuia kuenea kwa habari haramu huku kukiwa na kampeni ya habari dhidi ya Urusi ambayo haijawahi kufanywa na tovuti kuu za kigeni, mashirika ya habari na vyombo vingine vya habari vikihusika. Anasema lengo kuu la nchi zisizo rafiki na wachambuzi wao wa propaganda bado ni kudharau hatua za jeshi la Urusi katika operesheni maalum ya kijeshi na mamlaka ya nchi juu ya kulinda maslahi ya raia, kudumisha amani na usalama wa ulimwengu. Ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu iliongeza, ili kukabiliana na hili, ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu iliwasilisha maombi 555 ya kuzuia ripoti za uongo kwa huduma ya shirikisho ya usimamizi wa mawasiliano, teknolojia ya habari na vyombo vya habari ya Roskomnadzor mnamo 2023, ambapo zaidi ya tovuti 69,000 zilifutwa au kuzuiwa. Mnamo 2022 takwimu hizo zilikuwa nyingi, kwani waendesha mashtaka waliwasilisha maombi 853 ya kuzuia ripoti hizo za uongo kwa huduma ya shirikisho ya usimamizi wa mawasiliano, teknolojia ya habari na vyombo vya habari vya MISA, na tovuti 128,000 zilifutwa. Kwa hiyo kupungua kwa kiwango cha taarifa potofu zinazoenezwa ni dhahiri, ya ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu ilisisitiza. Vile vile, waendesha mashtaka wameeleza kesi za jinai dhidi ya watu 70 walioshtakiwa kwa kueneza habari za uongo juu ya utumiaji wa kikosi cha wanajeshi wa Urusi wakati wa operation ya kijeshi huko Ukraine kwa mahakama mnamo 2023. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa twende kwenye uwanja wa kivita. Kutokana na uhaba wa risasi za kivita, vikosi vya wanajeshi vya Ukraine mara kwa mara sasa vinatumia ndege zisizo na rubani za FPV wakati wa operesheni za mapigano. Hiyo ni taarifa kulingana na naibu waziri wa Ukraine Mikhail Fedorov. Anasema tunazidi kutumia ndege zisizo na rubani za FPV kwa sababu tuna ukosefu wa makombora, aliambia The Wall Street Journal, na kuongeza, drones haziwezi kuchukua nafasi ya mizinga kabisa. Kulingana na nyenzo, jeshi la Ukraine hujibu kila makombora 5 au 6 ya Kirusi na 1 au 2. Hapo awali Alexandra Tarnavsky, kamanda wa kikundi cha kimkakati cha Ukraine cha Tavria, aliripoti kwamba kikosi cha wanajeshi wa Ukraine kinakabiliwa na uhaba wa risasi haswa kwa bunduki za kiwango cha Sovieti 122 mm na 152 mm pamoja na mifumo ya makombora ya magharibi ya kupambana na ndege. Kwingineko, nchi za magharibi hazikuomba mamlaka ya Ukraine kufanya mazungumzo ya suluhu ya amani na Urusi. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmitry Kuleba anasema kwenye mahojiano na gazeti la Uhispania la El Pais. Anasema washirika wetu hawakutuomba tujadiliane na Urusi ili kusitisha uhasama huo, wala tulipokutana katika ngazi ya wajumbe au mikutano ya faragha katika muundo uliopunguzwa. Hili si jambo ambalo mtu yeyote angethubutu kutoa kama chaguo. Kumbuka, mwishoni mwa mwezi wa Disemba, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alisema kuwa nchi za magharibi zitaendelea kutumia masimulizi ya itikadi kali zikikataa suluhu la amani hadi litakapoiangamiza Ukraine. Mwanadiplomasia huyo alibainisha kuwa hivi karibuni mada ya mchakato wa mazungumzo imeguswa katika anga ya umma ya magharibi, lakini nchi za magharibi haziwezi kuzungumza kwa wazi juu ya haja ya mazungumzo. Kwingineko, nchi za G7 zinafikiria uwezekano wa kunyang'anywa na kuhamisha mali za Urusi zilizogandishwa zenye thamani ya dola bilioni 300 kwa Ukraine kama msaada, lakini bado hakuna uamuzi ambao umefanywa. Waziri wa Hazina wa Marekani Janet Yellen anawaambia waandishi wa habari. Kulingana na afisa huyo, anasema no decision has been made. Hakuna uamuzi wowote ambao umefanywa. Hiyo ni juu ya uwezekano wa kunyang'anywa na matumizi ya mali ya Urusi kusaidia Ukraine. Waziri huyo alieleza kuwa G7 itabidi kubaliane kwa misingi ya kisheria ili kusonga mbele katika suala hili. Aliongeza kuwa athari zinazowezekana za hatua kama hiyo kwa dola ni ya kutisha. Kulingana na Yellen, G7 inahitaji kushughulikia hofu itakayojitokeza baada ya uwezekano wa kunyang'anywa kwamba si salama kushikilia mali Marekani na Ulaya. Mwishoni mwa Disemba 2023, Reuters iliripoti kwamba wakati wa mkutano mnamo Februari 2022, viongozi wa G7 watajadili nadharia iliyotengenezwa na Marekani juu ya uhalali wa kisheria wa kunyang'anywa kwa uwezekano wa dola bilioni 300 katika mali iliyohifadhiwa ya Urusi. Kulingana na shirika hilo la habari, wawakilishi wa Marekani hawatarajii wanachama wa G7 kutangaza uamuzi wa kutaifisha mali ya Urusi katika mkutano wa kundi hilo wa Februari, lakini wanatumai viongozi wa G7 watakubali kutoa tamko kali zaidi kuhusu swala hilo. Utaifishaji huo utahitaji mabadiliko katika sheria za nchi kadhaa zikiwemo Marekani na Uingereza. Gazeti la Financial Times, kumbuka, liliripoti hapo awali kwamba Marekani imependekeza kuwa nchi za G7 zitafute njia zinazowezekana za kutaifisha mali ya Urusi iliyogandishwa. Gazeti hilo lilisema kwamba mnamo Disemba 2023 mawaziri wa fedha wa G7 na manaibu wao walijadili jinsi ya kuunda utaratibu wa kuwanyang'anya watu na jinsi ya kuepuka hatari zinazohusika. Ujerumani, Italia na Ufaransa zilisema kwamba uhalali wa kutaifisha mali ya Urusi unapaswa kuchunguzwa kwa makini kabla ya maamuzi kufanywa. Gazeti hilo lilisema. Mwaka 2023 msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema kuwa ukiukwaji wa haki za mali, iwe ya kibinafsi, ya serikali au ya ushirika, haukubaliki kabisa. Aliahidi kwamba Urusi itatetea maslahi yake iwezekanavyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa hebu twende kwenye uwanja wa kivita. Wanajeshi wa Urusi wameboresha msimamo wao wa kimbinu karibu na Georgievka na Bogdanovka katika eneo la Donetsk. Vadim Astafiev, msemaji wa kundi la vita la Urusi Kusini, anasema. Vile vile, tukisalia hapo kwenye uwanja wa kivita, wahudumu wa helikopta za Urusi aina ya Mi-28N wameharibu ngome na wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo la Donetsk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Sasa nikutoe kidogo nje ya taifa la Urusi na Ukraine, nikupeleke pale kwenye taifa la Marekani. Wajumbe wa Baraza la Usalama la Kitaifa la White House wamejadili matarajio ya kutoa msaada kwa Ukraine na wawakilishi wa kijeshi na viwanda vya Amerika, Reuters imeripoti kinukuu vyanzo mbalimbali. Kwa mujibu wa shirika hilo la habari, mkutano huo uliofanyika Jumatatu katika ikulu ya White House ulilenga kuimarisha nia ya utawala wa Biden katika kusaidia upatikanaji wa Ukraine wa vifaa vya kisasa vya Marekani. Mkutano huo ulihudhuriwa na Jack Sullivan, mkuu wa usalama wa kitaifa wa ikulu ya White House, Kansela John Fina, naibu wake, pamoja na wasimamizi wa tasnia kutoka Fortem Aerospace, kampuni za teknolojia ya ulinzi kama vile Palantir Technologies Inc na Anduril Industries Inc na mtengenezaji wa drone Skydio. Kulingana na Reuters, Sullivan alielezea hitaji la Ukraine kushinda changamoto hizi muhimu za kiteknolojia ambazo amegundua kuwa zinazuia maendeleo na kasi yao kwenye uwanja wa vita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.